Inaibiwa.
Tusalie kwenye NG-CDF ambapo huku shule zikifunguliwa kote nchini na mjadala kuhusu hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NG-CDF ukiendelea, wazazi katika eneo la Wajir Mashariki wamepata afueni baada ya baadhi yao kupokea misaada ya malipo ya karo kupitia hazina ya ustawi wa maendeleo NG-CDF. Hii ni kufuatia uzinduzi wa basari yenye thamani ya shilingi milioni 50 kutoka afisi ya hazina ya NG-CDF katika eneo bunge la Wajir Mashariki. Mbunge wa Wajir Mashariki Adan Daud ametetea vikali hazina hiyo isalie kama ilivyo sasa. Wakazi pia wamepigia debe hazina ya CDF wakisema imesaidia wanafunzi wenye uhitaji na kupunguza mzigo wa kifedha kwa familia zinazotatizika na karo ya shule wakati wa nyakati ngumu za kiuchumi.
CDF ilifanya kazi mzuri sana katika nchi hii ya Kenya, kwa sababu kama unaenda kila kijiji unaona kazi ya CDF baada ya classes, security site, kila mahali.
Hii pesa ukiangalia saizi, ukiguzia bursary inaguzia kila mwanafunzi ambaye hajiwezi. Ukiguzia projects unaangalia some areas kama security areas, kama education ambaye county, national government na county hawahusiki, na ile kazi ambaye CDF inafanya ina support the county government.
Whatever we've seen, the referrals from Eldas have reduced due to the help by the CDF. The education, we have seen schools being developed, we have seen children going to school, girls going to school, infrastructures. I remember the road from Eldas to Basir. We used to use via Arbajahan, which was 7 hours. Now we go straight to Basir, which is like 1 hour only. That was by the help of the CDF.
Na je, wakazi wa Ndia walikuwa na hisia zipi kuhusiana na michakato hiyo ya kupokea maoni? Mbunge wa Ndia George Kariuki kwa ushirikiano